Guys, I want everybody to watch at the Euro USD. Ukiangalia Euro USD, for example, tukiangalia masaa 4 yaliyopita imekuwa ikiwa ina fluctuate sana, ni kama inaonekana ina sell, lakini at the same time inaonekana kama inauza. Lakini ukiangalia siku nzima unaona kwamba euro itataka kusell, itataka kuuza. Kwa hiyo ndio maana nimeweka hii trade yangu hapa, hii trade yangu nimeiweka hapa kwa taka kusell na take profit nikawa nimeiweka mbali kidogo, as you can see kwamba take profit kidogo iko mbali. For example, take profit yangu labda iko hapa kwenye 1.18240 ambayo naweza nika 18,240, 18,240. For example, let's modify take profit niweke kwenye nimeweka kwenye nane nane, wakati hapa ilikuwa kwenye 18,240, kumi na nane mbili arobaini. That's fine, 18,240. Sasa hiyo nimeimodify take profit yangu. Kwa tukija tukiangalia hapa, unaiona take profit yangu kwamba iko mbali kidogo, iko mbali kidogo. Kwa hiyo kwenye forex unachohitaji kuangalia, uangalia hizi graph. Kama graph ilipanda kivyovyote vile lazima itashuka, sawa eh? Kwa kama graph imepanda mpaka ikafika hapa hapa juu hapa hapa, ina maana kwamba lazima itashuka. Kwa hiyo kama umeweka trade zako, unaweza kuangalia hiyo, nimeangalia siku moja, lakini ukiangalia kwa wiki nzima inaweza kukupa mwanga kwamba imepanda sana katika wiki hii. Kwa hiyo kivyovyote kuna namna yeyote itashuka. Kwa hiyo ukiweka trade yako moja hapa, ukaseti trade yako moja hapo kwa 0.01 ambayo ndio lot size hii, alafu ukaweka na take profit yako ukasell kwa moja sell, basi utakuwa uko safe sana, kwa sababu lazima itashuka. Kwa hiyo una select mahali pa kuweka take profit yako TP1 ambayo hiyo itakuwa imeshafanikiwa kuweka kwenye TP1, fantastic. Kwa hiyo kivyovyote vile ita execute yenyewe. As you can, unaona hapa hii account ina balance ya dola mbili point themanini na saba. Dola 2.87 ni hela ndogo sana, lakini hii akaunti itapanda mpaka itafika kwenye dola 10,000 mpaka kwenye dola 100,000. Na trade niliyoiweka hapa ni moja tu, hii ambayo take profit yake TP ni hiyo 1 hiyo kumi na 1.018 ngapi, itafika tu na itachukua, na hakuna kitu kingine tofauti na hapo. Kwa hiyo hii trade italeta profit no matter what. Kwa hiyo katika forex trade tunahitaji tu kujua namna gani ya kuset trade zetu na kuweza kusonga mbele. Ziko pairs mbalimbali, lakini mimi nilichagua tu hii peke yake Euro USD, na hii ndio inayotaka watu tutradie kwa kuangalia graph jinsi ambavyo inapanda na kushuka, then sisi tunanunua kwa urahisi kwa sababu hatuangalii, hatuna haja ya kufanya market analysis. Market analysis ni automatically, ikipanda ikiwa juu pale ambapo tumeweka target yetu, tumeshaweka buy stop, na ikifika chini tunaweka ikipanda juu tunaweka sell stop, hapa ilipo tunaweka sell stop, na hapa chini tunaweka buy stop. Kwa hiyo kama itashuka ikifika hapa ni lazima itapanda. Kwa hiyo unacheza na soko namna hiyo. Kwa hiyo unaweza kuweka buy stop zako za kutosha na sell stop zako za kutosha kwa viwango mbalimbali na ukatengeneza pesa nyingi kwenye forex trade. Karibuni sana na Mungu awabariki.